Rais William Ruto amerejea nchini hii leo baada ya kukamilisha safari yake nchini Saudi Arabia ambapo amehudhuria kongamano la uwekezaji kwa siku mbili zilizopita. Hata hivyo, Ruto anarejea nchini siku chache tu baada ya safari nyingine Uchina. Safari zake ughaibuni mwaka mmoja na mwezi mmoja tangu kuchukua usukani zikifikia 38 na kupiku alizofanya mtangulizi wake Uhuru Kenyatta katika muda kama huo. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel Oto, safari nyingi za Rais Ruto zimekuwa za kuomba mikopo ambayo hadi sasa imegonga zaidi ya shilingi trilioni 1 katika mwaka mmoja wake wa kwanza wa kuhudumu.
Alipochukua hatamu za uongozi tarehe 13 Septemba mwaka uliopita, Rais William Ruto alifunga safari yake ya kwanza kuelekea nchini Uingereza siku 5 baadaye, akihudhuria mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili mjini London. Tangu safari hiyo hadi sasa, Rais William Ruto amefanya ziara 38 za ughaibuni, 34 zikija katika mwaka wake wa kwanza wa kutawala kama rais. Katika safari hizo, Ruto ameonekana kupendelea mataifa manne zaidi, akizuru Marekani, Ethiopia, Tanzania na Uganda mara tatu kila moja. Ruto pia amechukua muda mwingi zaidi Marekani, safari yake ya tarehe 15 hadi 25 Septemba mwaka huu ikiwa ndefu zaidi nje ya nchi alipofika na taarifa za mafanikio kadhaa.
It is possible for us in Kenya to leapfrog over more traditional ICT simply by keeping down the cost of smartphones. The possibility motivated my announcement early in the year that the government would collaborate with the private sector to roll out the first million locally assembled smartphones to sell at only US$40.
Ruto pia ametua Uingereza, Ufaransa na Burundi safari mbili kila moja, akiendelea kujinadi na kuuza soko la Kenya kwa mataifa ya nje. Jumatano asubuhi, Rais Ruto alirejea nchini kutoka nchi ya Saudi Arabia alipohutubia kongamano la uwekezaji mjini Riyadh, akiomba kuwekeza kawi kwenye soko la Kenya. Hata hivyo, safari za Ruto na nyingine nyingi zimeendelea kumgharimu mlipa ushuru hata zaidi, ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali ikieleza kwamba Rais William Ruto alitumia shilingi milioni 541 kwa kipindi cha miezi 6 kutoka Oktoba mwaka uliopita hadi Machi mwaka huu katika safari za ndege nchini na ughaibuni, ikiwa ni zaidi ya idadi maradufu aliyotumia mtangulizi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Katika mwaka wake wa kwanza wa kuhudumu kutoka Aprili 9 mwaka 2013 hadi Aprili 9 mwaka 2014, Kenyatta alisafiri mara 28, Ruto akionekana kufuata nyayo zake na hata kuboresha safari hizo kwa kupaa angani kwenda ughaibuni mara 34. Katika muda wake wa kuhudumu kwa muhula miwili, Rais mstaafu hayati Emilio Mwai Kibaki alisafiri mara 33 tu katika mataifa ya kigeni.
Thank you. Thank you.
Kama mtangulizi wake, safari nyingi za Rais Ruto zimekuwa pia za kukopa madeni, hadi sasa akikopa zaidi ya shilingi trilioni 1 katika mwaka wake wa kwanza wa kuhudumu, kinyume na alivyoahidi kwenye kampeni zake. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Ukiyatafakari hayo, wasimamizi wa idara ya